Wakati dunia ikiadhimisha siku ya uhuru wa habari, DW Kiswahili katika kuendeleza kusherehekea miaka 60 imekutana na redio washirika nchini Tanzania na kujadili mustakabali wa mahusiano ya pande mbili.
Vyombo vya habari vinakabiliwa na changamoto kote duniani. Nchini Ujerumani tuna changamoto tofauti na zile zilizopo hapa Tanzania au Kenya, ila mkutano huu ni muhimu kwa kuwa vyombo vya habari vina dhima muhimu sana katika demokrasia.
Lazima uwe na kifaa cha.
Baadhi ya redio washirika kutoka upande wa Zanzibar na Tanzania bara wanasema katika kipindi cha zaidi ya miongo 2 ya mahusiano kumekuwa na manufaa makubwa katika upande wa maudhui, teknolojia na hata kubadilishana ujuzi.
Unataka kuitafsiri. Kwa nini hukumute?
Wakichukua wafanyakazi wa pale kwetu kuwapa mafunzo mbalimbali jinsi ya uandishi wa habari vizuri, kuandika makala. Hayo ni machache ambayo tunaweza tukajivunia kwa DW, lakini yapo mengi.
Tumekuwa na mahusiano na Radio Deutsche Welle kwa muda mrefu zaidi ya miaka 25, uhusiano ambao umekuwa na manufaa kati ya redio hizi mbili. Kwanza, manufaa yetu makubwa ni kwenye kupata content, kwenye kupata maudhui ya mbalimbali, kwa sababu Deutsche Welle wanaweza wakafika maeneo ambayo pengine Radio Free Africa haiwezi kufika kwa ajili ya kuleta maudhui ambayo yatamfaa msikilizaji wa Radio Free Africa.
Baadhi ya redio changa ambazo zimejiunga na DW katika miaka ya hivi karibuni wanasema wamenufaika mno, hasa katika mafunzo ya namna ya uandaaji bora wa vipindi, kuendeleza programu za redio na video, kadhalika kuangalia maslahi mapana ya hadhira zao na kuzingatia maslahi ya haki za binadamu.
Wachanga, kwa sababu tangu tumejiunga tuna miaka 3 tu sasa hivi, na tumeona makubwa kusema ukweli, kwa sababu watu wanapenda kusikia taarifa ambazo wanaziamini au kutoka kwenye vyanzo ambavyo vinaaminika. Kwa hiyo ile na sisi pia imetujenga kwenye kuaminika pia, watu wakisikiliza DW kupitia Boresha Radio ile inatupatia pia sisi nafasi ya kuaminika pia.
Na sisi ni partner wa DW kwa kipindi kirefu sana na zaidi kwenye upande wa Kiswahili, na tulikuwa kwenye upande wa Hits FM, lakini pia tulivyoanzisha media mpya ya visiwani, tumeamua pia matangazo haya tuyapeleke kwenye visiwani baada ya makubaliano kati yetu sisi na mkuu wa idhaa ya Kiswahili Andrea Schmidt, na tumshukuru Andrea kwa kuwa alikubali kwa urahisi sisi kuwa partner wao pia katika redio yetu hii mpya visiwani.
DW Kiswahili mnamo mwezi Februari ikiadhimisha miaka 60 tangu kuanza kupeperusha matangazo yake, na hadi sasa ina washirika zaidi ya 35 kwa nchini Tanzania, huku mitandao ya kijamii ikipewa kipaumbele kulifikia kundi kubwa la vijana.